Wala timu nyingine yote ambayo iko kwenye medium stage.
Dosa, upande wa pili wanasema kuwa mkikutana na timu ambazo hazina udhamini wa Ghalib GSM mfupa unakuwa mgumu hivi.
Mimi nafikiri waache unafiki baadhi ya mashabiki wa Simba. Waache unafiki baadhi ya mashabiki wa Simba. Ni vema wakaendelea kuheshimu wenzao nafasi aliyokuwepo, ni vema wakaendelea kuheshimu mwenzao na kiwango chake anachokionyesha, lakini na wao pia sisi kama tunavyoheshimu, kwa sababu leo hii Simba akishinda ligi husikii minong'ono GSM wanaongoza timu ngapi, lakini Yanga akiongoza ligi baadhi ya mashabiki wa Simba wanatoka fronti, wanakuja kukebei, wanakuja kubeza na wanakuja kudhihaki ufadhili wa Ghalib Said Mohamed, nikimaanisha GSM. Hao wote wanafanya kazi vizuri, wawekezaji wa Simba na Yanga wanafanya kazi vizuri kuinua mpira wetu. Kwa hiyo kwangu mimi haina afya zaidi ikiwa Simba anaongoza ligi tunasahau mgogoro wa GSM, ikiwa Yanga anaongoza ligi tunarudi kwenye mgogoro wa GSM. Kwangu mimi haina afya sana hiyo.
Thabit Zakaria Zaka Zakazi alilizungumzia hili na kulisema unapokwenda kucheza na timu yenye chapa ya nembo ya herufi tatu mchezo unakuwa ni mgumu kweli kweli. Na hata jana pia tuliangalia katika kipindi cha pili vijana walionekana kama wamekamia na kurudi ya kwamba kuna jambo wanalitafuta ndani ya dakika 90. Lakini pia vile vile ukienda ukaachana na hizi timu ambazo zina chapa ya herufi tatu kama JKT Tanzania haina, mechi ilikuwa tafu kweli kweli. Hii aliyoizungumza Zakaria Zaka Zakazi ina maana kubwa ya kwamba ukikutana na wale wenye herufi tatu game inakuwa kubwa sana, kutokana na kwamba hauchezi na ile timu ambayo unaijua, ila bali unakwenda kukutana na wale wenye chapa za herufi tatu.
Nafikiri Zaka Zakazi ni afisa habari mwandamizi sana, ni mwandishi mwandamizi kwenye nchi yetu. Ni mtu ambaye tunaheshimu sana mawazo yake, ni mtu ambaye nyakati nyingine tunajifunza namna anavyotufundisha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini niseme tu mchezo ambao Yanga amejaribu kupoteza ni mchezo dhidi ya Tabora FC. Na Tabora FC ni miongoni mwa timu ambayo pia inamilikiwa, inafadhiliwa na nani? Na GSM. Kwa hiyo
Bora hakuna.
Tabora hakuna.
Tabora haidhaminiwi
haimilikiwi? Ah, okay. Sawa, lakini niseme Simba hamilikiwi na adhaminiwi na GSM.
na wala Azam haidhaminiwi
Lakini miongoni ambayo inatoa upinzani mkubwa sana kwa Yanga. Lakini Simba hiyo ambayo haimilikiwi na GSM ni timu ambayo ikicheza na Azam, Azam ambaye anamiliki vilabu vyote kwa ufadhili nchini Tanzania, hapati ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo Zaka Zakazi atafute namna ya kufanya. Je, Pamba, ukizungumzia Pamba nafikiri amelenga zaidi kwenye mchezo wa Pamba dhidi ya Azam.
na GSM.
Na ya chapa GSM Pamba.
Yeah.
Ya
Hata Tanzania Prison na.
Tanzania Prison pia.
Ndio maana naye pia Ahmed Ally naye alisema ukienda kukutana na wale na ile wana tatu zile na kwa ngumu tough kweli.
Ya, sidhani kwamba Simba imeshindwa kuzifunga vilabu vinodhaminiwa na GSM.
Yeye anasema mechi inakuwa ngumu.
Ndio. Mechi ya ndio tunavyohitaji.
Kuna mzigo, yani kila ukienda kucheza na hiyo timu utasikia imeibiwa.
Ni maneno ambayo hayana ushahidi. Kwa hiyo hatuwezi tukapa nafasi sana. Muhimu tuzungumzie namna vitu ambavyo tunaviona ndani ya uwanja, hususan ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwangu mimi watu wote tunaheshimu mawazo yao, lakini ukizungumzia kwa mpira hivi sasa tunapaswa kumheshimu mtu ambaye anaongoza ligi.
La mwisho kwa hii leo. La mwisho kwa hii leo. Endapo kama Simba watafanikiwa kuchukua ubingwa ama Yanga atafanikiwa kuchukua ubingwa, wasemaji wa vilabu hivi nikiwa na maana ya Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe, nani anakera zaidi kwa namna unavyojua wewe? Nani atamkera mwenzie zaidi?
Mimi wote wananifurahisha namna wanavyosaidia vilabu vyao kukuza kwenye brandi zao.
Mmoja.
Lakini ukizungumzia kwenye kukera, nafikiri Ally Kamwe anakuwa top 1 kwa sababu unaona mara nyingi mjadala anautoa yeye hususan kwenye mitandao ya kijamii unakuwa una bam bam sana. Kwa hiyo Ahmed Ally tumeona amejaribu kutoa swala la nyinyi haumo, lakini alikukliki kwa muda mrefu sana. Lakini Ally Kamwe unamuona juzi ame make headline kwenye swala la Chasambi. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza mtu anayekera namzungumzia sana Ally Kamwe, lakini bado pia una nafasi ya kuniuliza yupi afisa habari bora kwa ligi kuu ya Tanzania. Naweza nikajibu.
Nani huyo? Nani? Nani?
Nitajibu wakati mwingine.
Sasa utaliwekaje alafu ushindwe kulimaliza?
Nitajibu wakati mwingine, usiwe na shaka, nitajibu wakati mwingine. Muda bado upo sana.
Tumweke huyu Ahmed Ally, Hashim Ibwe, Ally Kamwe. Nani ni bora kuliko mwenzie?
Kwenye wiki hizi mbili afisa habari wa Tabora amemake sana headline. Yeah.
Amejaribu sana kuchangia mpira wetu kukua, hususani kwenda kuiangalia Simba na Tabora. Ni mechi ambayo Watanzania wengi wameiangalia kuliko mechi yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi kwa hizi wiki mbili tatu, afisa habari wa Tabora FC amekuwa top kuliko Ahmed Ally.
Kati ya hawa watatu Dosa, achana na yule.
Niachane na yule. Unataka niseme kati ya watatu?
Kati ya watatu.
Unataka nitaje Ahmed Ally ufurahi? Asante sana.
Okay, shukrani.